J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo ni Novemba 30, 2024. Karibu kwenye Sport Info nikupe update za kisoka kutoka hapa nyumbani, takwimu mbalimbali, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii leo. Sasa leo tunafahamu ni mchezo wa ligi kuu utachezwa Tanzania bara, Namungo dhidi ya Young Africans, ambapo itakuwa majira ya jioni pale Ruangwa Lindi, ambapo Namungo na Yanga zinakutana kwenye mchezo wa ligi kuu bara siku hii ya leo, huku timu zote zikiwa hazijapata ushindi kwenye michezo hivi karibuni, hivyo kila mmoja atakuwa anakwenda kwenye mechi hii akiwa na nguvu kubwa. Kwa upande wa Namungo ambayo imepoteza mechi 8 kati ya 11 ambazo imecheza, wakati Yanga imepoteza mechi 2 tu kati ya mechi 10 ambazo wamecheza. Mabingwa watetezi Yanga wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya kupoteza mechi 2 mfululizo za ligi kuu dhidi ya Azam, ambapo ilikuwa ni Novemba 2, 2024, ikikubali kichapo cha bao 1-0 kabla ya kufungwa tena mabao 3-1 kwenye mechi ambayo iliyofuata dhidi ya Tabora United, ambapo ilikuwa ni Novemba 7, 2024. Mechi zote mbili zilipigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hiyo ni kumbukumbu mbaya sana kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Namungo inashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 9 katika mechi 11 ambayo imecheza, wakati Yanga imeshika nafasi ya 3 ikiwa ina pointi 24 katika mechi 10 ambazo imecheza. Yanga ambayo imetoka kupoteza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa Novemba 26, 2024 dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ilikubali kipigo cha bao 2-0 ikiwa na kocha wake mpya Sead Ramovic. Inakwenda kukutana na Namungo ambayo inahitaji matokeo mazuri baada ya kuwa na mwendelezo mbaya wa matokeo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sead Ramovic ataiongoza Yanga kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara tangu aichukue mikoba ya Miguel Gamondi. Ndivyo hivyo ambavyo kwa kocha wa Namungo Juma Mgunda ambaye ataiongoza timu hiyo kwenye mechi yake ya pili tangu aichukue kwenye mikoba ya Mwinyi Zahera ambaye amebadilishwa kuwa mshauri wa benchi la ufundi. Yanga itaingia kwenye mchezo huu ikihitaji matokeo mazuri ili kupunguza nafasi ya pointi, ambapo wanazidiwa pointi 4 na watani wao Simba Sports Club inayoshika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 28. Lakini katika historia Namungo na Yanga zimekutana mara 10 kwenye ligi kuu, ambapo Yanga imeshinda mechi 5 na kupata sare mechi 5, huku Namungo ikiwa haijawahi kupata ushindi. Katika michezo mitano ya ushindi, Yanga imeshinda mechi 2 ugenini na mechi 3 imeshinda ikiwa nyumbani, huku ikipata sare 2 ikiwa nyumbani na mara 3 ikiwa ugenini. Namungo na Yanga zimefunga jumla mabao 22, ambapo Namungo imefunga mabao 7 wakati Yanga imefunga mabao 15 katika mechi 10 ambazo wamekutana. Namungo itakuwa nyumbani leo ikiikaribisha Young Africans katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa kule mkoani Lindi. Kwa unavyoiona takwimu, Young Africans dhidi ya Namungo, au tunasema Namungo dhidi ya Yanga kwa sababu Namungo ako nyumbani pale Ruangwa Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Unawaona mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara kuibukia na ushindi katika mchezo huo, ambapo tukiona katika michezo mitatu mfululizo kutoka kupoteza michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC ambapo aliruhusu bao 1-0. Mchezo uliofuata ulikuwa dhidi ya Tabora United bao 3-1, na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika juzi tu Novemba 26 ambapo aliruhusu bao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unaona leo wananchi kurejea katika furaha yao na kupata ile ari ya kuendelea kupambana, kuyapambania makombe yao msimu huu ambayo wanashindania. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa, udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni zetu ziko wazi kuanzia muda huu mpaka 4 kamili za usiku, ambapo huduma mbalimbali zinatolewa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Tunapatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tunapatikana Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tunapatikana Big Shangwe ndani ya shule ya Camil All, na pia tunapatikana Kibada shule pale Kigamboni mkabala na shule ya msingi Kibada. Tunafanya huduma mbalimbali kwa wadada na wakaka, tunanyoa mitindo yote ya nywele, tunapaka black, tunapaka wave, tunapaka purple, tunafanya scrub, tunafanya steamer, lakini tunafanya pedicure pamoja na manicure. Katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000, tunashonea weaving, tunafanya bonding, pia tunapamba maharusi. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni vizuri sana kuweza kujionea mambo mazuri mbalimbali kutoka kwetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.